Kikao cha Baraza la Madiwani la kupitisha rasimu ya mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 kwa Manispaa ya Mtwara Mikindani inayokadiria kukusanya shilingi bilioni 33.1 kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato. Miongoni mwa madiwani waliochangia taarifa ya bajeti hiyo baada ya kuwasilishwa na ofisa mipango Gwakisa Mwasieba ni diwani wa viti maalum Zuhura Mikidadi ambaye amependekeza bajeti izingatie utatuzi wa uhaba wa dawa na changamoto za huduma za uzazi kwenye baadhi ya vituo.
Tuendeni tukakae vizuri kwenye maeneo hayo mawili. Kwanza wamama wanaoenda kujifungua, lakini pia upande wa dawa. Dawa zinapotea, ukienda dawa hakuna. Tumelalamikiwa sana eneo la Likombe, lakini eneo la Ligula. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yafanyiwe kazi. Bajeti tunaipokea na tunashukuru sana jinsi serikali kuu na serikali yetu ya Manispaa ya Mtwara Mikindani namna gani inavyofanya kazi.
Hoja hiyo ikatolewa ufafanuzi nje ya kikao hicho na mganga mkuu wa manispaa hiyo Dr. Joseph Kisala ambaye amesema serikali imetoa fedha za kutosha kwa ajili ya ununuzi wa madawa kwenye vituo vya afya.
Kwa mfano kama kituo cha Likombe tu, wakati tunafunga mwaka, mwisho wa mwaka tarehe 30 Juni 2023, tulikuwa na balance ya zaidi ya milioni 101 MSD, na hatukuwa na tatizo la dawa kwa kipindi hicho. Na hata mpaka kipindi hicho mpaka sasa serikali imeendelea kuleta fedha zaidi ya milioni 73. Sasa kwa huu muda mfupi unakuta zaidi ya milioni ngapi? 180 tunazo kwa kituo chetu cha Likombe tu.
Kuhusu bajeti hiyo iliyopendekezwa, baadhi ya madiwani wakatoa maoni yao kutokana na vipaumbele vya miradi kwenye kata zao.
Kwenye bajeti hii, shule ya msingi Ligula, shule ambayo imeanzishwa mwaka 1970, haijawahi kufanyiwa ukarabati kwa miaka ya karibuni. Lakini kupitia bajeti hii ya mwaka 2024/2025 tunakwenda ukarabati almost madarasa 9 kwenye shule ya msingi ya Ligula.
Lakini kipekee niendelee kuwashukuru mkurugenzi kwa kushirikiana na CMT, lakini madiwani kwa kuendelea kuchakata na kupitisha bajeti hii ambayo ni bilioni 33.192 milioni na senti zake, ambayo inaenda kumaliza kero nyingi katika halmashauri yetu kwenye swala la miundombinu, afya, elimu na utawala bora.
Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.